Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila ametoa wito kwa wadau mbalimbali nchini kununua taa zinazotengenezwa na kiwanda cha Suma JKT Skyzone Company Limited. Akizungumza na vyombo vya habari baada ya kutembelea kiwanda hicho kilichopo Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Chalamila amesema teknolojia inayotumika kutengeneza taa hizo ni teknolojia ya kisasa.
Tumepita tumeona teknolojia ya kiwanda hiki ni teknolojia kubwa na ni teknolojia ambayo naomba nitoe maneno kadhaa, na hasa kwa wadau wa taa hapa nchini. Mamlaka mojawapo ambazo natumia nafasi hii kuziagiza rasmi, katibu tawala yuko hapa, ni wakurugenzi wote wa halmashauri wa manispaa zetu na majiji ya Dar es Salaam kufanya ziara mara moja katika kiwanda hiki na ikiwezekana kutoa oda za taa ili sasa ziweze kufungwa katika miji yetu, na ambayo kwa sasa ndio imekuwa shauku kubwa kuhakikisha mji wetu unafanya kazi masaa 24. Lakini wadau wa wakandarasi wakiwemo TANROADS, TARURA pamoja na wadau wengineo, CRB, ERB, zile taasisi zote za makandarasi katika nchi yetu wafike kwenye kiwanda hiki ili waweze kuangalia mpango mkakati mkubwa walionao wenzetu wa Suma JKT wa kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna uzalishaji wa taa bora ambazo ndizo zitakuwa suluhisho katika yale matatizo mengi ambayo tulikuwa tunayo.
Aidha, Mheshimiwa Chalamila amepongeza uongozi wa shirika kwa kuendelea kubuni miradi mbalimbali ya kiuchumi ambayo inaenda sambamba na ukuaji wa teknolojia kama dunia ilivyo sasa.
Pamoja na hayo, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Meja Jenerali Mabele, mkuu wa JKT Tanzania, kwa uongozi wake imara katika kuhakikisha jeshi hili linakuwa la uzalishaji, lakini linakuwa ni jeshi la uchumi, na linakuwa ni jeshi ambalo linapata teknolojia mpya kila kukicha ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa salama na kinakuwa kizuri sana. Hapa tulipo tupo makao makuu ya Suma JKT. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Brigadia Jenerali Ngata ambaye yeye ndiye mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Mtakumbuka kwamba Suma JKT ina kampuni tanzu zaidi ya 10, na zote hizi zikiwa ni kampuni zinazofanya kazi ya uchumi, kazi za kibiashara, kazi ya ulinzi, lakini pia kazi nyingine nyingi sana za kuhakikisha wanasaidia Watanzania wachache au wengi wanaohitaji ajira hapa nchini, kuhakikisha nao wanakuwa sehemu ya mabadiliko makubwa ya kiuchumi na kiulinzi katika majeshi yetu haya.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT Brigedia Jenerali Petro Ngata amesema kuwa kiwanda hicho ni cha kwanza kuwepo Afrika Mashariki na Kati.
Ni kiwanda cha kwanza kuwepo katika nchi zetu hizi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau wote ambao wanahusika na mahitaji ya hizi taa za LED zinazotumika mabarabarani, wenzetu wa TANROADS, wenzetu wa TARURA, viwanja vyetu vya michezo kama Benjamin Mkapa Stadium na kwingineko kokote kule, waje hapa Suma JKT Skyzone Company Limited, watapata hizo taa kwa bei nzuri, lakini taa pia zilizo bora kabisa. Na pia nichukue nafasi hii muhimu kabisa kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha haya yote kufanyika katika nchi yetu. Kwa kweli tuna kila sababu ya kujivunia mambo ambayo tulikuwa hatutegemei yatafanyika nchini kwetu, sasa yanafanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa maelekezo na kuwezesha viwanda hivi kuwepo katika nchi yetu ya Tanzania.
Kiwanda cha Suma JKT Skyzone Company Limited kinatengeneza taa za LED zinazotumia umeme na taa zinazotumia nishati ya jua. Hii ni Suma JKT TV. Asante.